Tuone kwamba magumu ni kawaida, kutufanya tuone kwamba hardships ni kawaida, wakati it is not. When we see something ni kawaida, when we find it familiar, we won't bother dealing with it. Lakini tukiona kwamba no, it's not normal, mimi kuamka asubuhi I don't say anything positive about myself, it's not normal. Ina maana kesho nikiamka nitapata nguvu ya kusema positive things about me, kwamba I am highly favored. I am fearfully and wonderfully made. I am led by the Holy Spirit. I am sensitive to the Holy Spirit. I am loved. I am respected. I am wise. I am kind. I am humble. Tunakuwa kwenye nafasi ya kusema hayo yote na zaidi na zaidi na zaidi. I am rich. I am wealthy. I am healthy. I am disciplined. I am committed. I am, all the positive things that you can say about yourself. Inakuwa ni rahisi kila siku kujitamkia maneno mema. And I'm calling you all out kwamba from now on, let us be making our days every morning. Sema positive things about you. Sema positive things about your husband.
Hi everyone!
Hello, hello. Welcome to Sikio Podcast.
This is a platform that allows you to be heard and for you to be an ear to others in every aspect of life. Welcome on board and let's do this!
Welcome on board and let's do this.
Hi guys, welcome back to Sikio Podcast. This is a platform ambayo, we're here, we got you. Kila wiki tunakuwa na episode na tunakuwa na wakati mzuri sana. When I say two, namaanisha mimi pamoja na mwenzangu ambaye tunakuwa naye on every episode except for some few episodes kwa sababu ya majukumu tofauti tofauti. So we are back again. I am your girl, Belinda Leaford. You can call me Belinda Baba Leaford. Na huwa ninakuwa na our girl, Gift. You can call her Gigi. Well, very soon tutakuwa tuko naye in every episode. So welcome back. Before I continue, before I proceed, naomba nikushukuru sana Sikio Podcast. You guys are the real, real, real MVP. So thank you very much. Mungu awabariki kwa neema kubwa sana ambayo mmeendelea kutuonyesha. Thank you for the previous episode, namna ambavyo mmetupa feedback. Thank you for how you've shown us love. Thank you kwa namna ambavyo umeshare na kwa namna ambavyo umekubali kutusikiliza, umekubali kutuangalia na pia tukaweze kuwa sehemu ya maisha yako. So yes, we are back again. Na hii ni episode nyingine tena. Kama kawaida tunaendelea kulisogeza gurudumu, kuendelea ku break records for 2025, kuendelea kuwa favored for January ambao ndio theme yetu ya mwezi, and as you know, word of the year, record breaking year. So yes, katika maisha, yeah, turudi sasa in life, umeshawahi kujikuta huko kwenye hali fulani hivi, labda ulikuwa una hali fulani hivi ya raha, ya furaha, ya joy, shauku na kila kitu, and then ghafla mtu akasema kitu, akasema jambo moja tu au akasema neno moja tu, like from nowhere ukajikuta mood yako yote imebadilika, ukajikuta energy yako yote imechange, ukajikuta furaha yako haipo tena, yani hivyo. Or inaweza ikawa ni kinyume, ulikuwa una huzuni, ulikuwa una you had this sadness, ulikuwa una hali fulani hivi, you were so down, maybe heartbroken na vitu kama hivyo, but then ukakutana maybe na just one post imesema maneno fulani hivi, ukajikuta umepata nguvu. Ulikuwa kwenye hali ya kugive up, ya kukata tamaa, ukajikuta umepata nguvu. Ama ulikuwa kwenye hali ya huzuni, ukajikuta umepata furaha. Ulikuwa kwenye hali ya kuona kwamba haiwezekani, ukajikuta umeona kwamba inawezekana kwa sababu tu umesikia either neno moja ama umesoma ama mtu kakwambia. Umeshakutana na hiyo hali? I believe the answer is yes. Naamini kwamba jibu ni ndio, kwamba when you thought your back was against the wall and it all looked impossible, Mungu akatokea na neno na vyovyote vile. Tukirudi kwenye Biblia, kwa wale ambao we are Christians, sisi this platform, you know we are born again Christians, so we believe in the word of God, we believe in the Bible, we believe in the Lord. So in the Bible anasema kwamba Mungu analituma neno lake ili tupone. And there is that song they say, ulituma neno lako tupone, wewe ni Bwana. Well, naweza nikaa niko kidogo off key, but ujumbe ndo huo kwamba mwisho wa siku jamani, tusikize ujumbe, tusisikize sauti. Anyways, so hivyo what I want to say ama what I want to highlight ni kwamba kuna namna ambavyo maneno yana nguvu sana. Kuna namna ambavyo maneno yanabadilisha Like inabadilisha mtazamo, inabadilisha ambience in a certain situation, inabadilisha mazingira, yani inabadilisha kila kitu. Yani whether ume pay attention ama huja pay attention, ila kuna namna. Ndio maana unaweza ukajikuta kwamba labda siku hiyo umevaa nguo, umetoka, you don't feel that much confident, haujisikii kama umependeza. Unajua kuna zile nguo ambazo ukivaa unajua kabisa, leo nimependeza, leo nikutane na my crush, leo nikutane na yule mtu ambaye alinikataa, leo nikutane, yani leo ndo leo nikutane na watu nilosoma nao primary school, secondary school. Yani unajua kwa sababu gani? Kwa sababu umependeza. Alafu kuna zile nguo unasema, yani unajua kabisa leo nimevaa ili nisiwe naked, kwa sababu sheria hairuhusu kutoka naked, but swala zima la kwamba sijui I look good or what, kwa kweli it is not in the dictionary. And then from nowhere unakutana na mtu ana compliment, maybe it's a blouse or maybe it's a shirt or maybe it's a pant, ni pants zako umevaa au ni kiatu ama ni mtu ana compliment, "Hey, jamani kiatu chako kizuri we kaka, jamani unanukia vizuri we dada." Yani hivyo unajikuta ghafla unapata energy boost, unapata nini, unapata positive energy inarudi, kama ni confidence inarudi, na vile kama vile unapata engo ya kutokea kusimamia. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu amesema neno moja tu, au labda umetoka zako umesuka au umetoka umenyoa, and then unakutana na mtu anasema kitu ambacho sicho, unajikuta tu somehow ama kwa namna fulani hivi inakutoa kwenye reli hivi, yani kuna somehow itakufanya ufeel. Kwa nini? Kwa sababu maneno yana nguvu. So narudi kwenye episode ya leo ambayo nataka tuongelee sasa, kama maneno yana nguvu, tukiangalia in the Bible, Mungu aliumba, tukiangalia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, Mungu aliumba kwa maneno, na iwe nuru ikawa, na iwe sijui nini ikawa, na iwe hivi ikawa, sijui maji yatengane ya nini, sijui ya juu ya mbingu, chini sijui kuwe bahari, sijui nchi kavu, vikawa, vikawa. He was just saying. Kwa nini? Kwa sababu maneno yana nguvu. So turudi sasa kwako wewe binafsi. Kila siku iitwayo leo, huwa unaongea maneno gani juu yako wewe? Huwa unajiambia nini wewe? In the presence of people, in the absence of people, in public, in private. Huwa unajiambia vitu gani? Kwa sababu nimetokea huko mbali kukuonyesha namna ambavyo, ama kukukumbusha, sio kukuonyesha, kukukumbusha namna ambavyo maneno yana nguvu. Sasa kama maneno yana nguvu, yana uwezo kwa haraka haraka tu, yana uwezo kubadilisha mood yako, yana uwezo kubadilisha namna ambavyo unaona vitu, unatazama vitu. I'll give you an example ambayo nimeshawahi kuongelea sana in our previous season ya Sikio Podcast, kwamba mimi hapa I am kinda somehow addicted to reading comments, iwe ni YouTube, iwe ni Instagram. Yaani naweza nikaona hivi post, na please let me know kama na wewe ni mmoja wapo. Naweza nikaona hivi post, labda ni video ama sijui nini, nikaona everything is fine, and then like I have no any evil intentions, I have no any ill intentions. Nitaenda kwenye nini? Kwenye comments. Nikifika kwenye comments, mara nakuta kuna comment watu wameshaanza, wanazengwa, wameshaanza kusema negative things. Jamani, najikuta by default I can't unsee. Najikuta tu nikirudi tena kwenye ile post, namna niliona mwanzo na namna naiona sasa hivi ni tofauti tena. Why? Kwa sababu maneno yana nini? Yana nguvu. So yeah, nikaa nataka nirudi kwenye point ya leo kwamba unajiambia maneno gani ewe Sikio Podcast Tribe? Kuna yule mtu ambaye anaona kwamba being humble ni kujinenea kwamba no, mimi bana siwezi, no, I don't even do big things, no, I don't do great things. Yani kuna ile kwamba mtu anaona kwamba unyenyekevu ni kujinenea mabaya, kwamba mtu anasema wow, hii kazi ni nzuri, wow, umependeza, ah, hamna bwana, mbona sio, mbona kawaida, jamani umefanya nini? Yani kuna namna hapo, labda tunaongelea ukiwepo watu labda in public, mtu anakuwa anakusifia labda au ana compliment your work, kama anafanya nini, unajikuta unaanza kui crush kwa kudogosha ule uzuri wako, kwa kudogosha ule uwezo wako, kwa kudogosha ule ukubwa wako. Mtu anakusifia kwamba una uwezo wa kupangilia vitu, wa kufanya kazi kwa ubora. Amna bwana, mbona kawaida tu. Just say thank you and accept and move on. Mshukuru Mungu, kwa sababu pia kushukuru ni jambo la unyenyekevu pia. Nimetoka kuona a video clip ya Tim Ross.
Tim Ross ni Black American pastor ambaye pia anafanya podcast. Podcast yake inaitwa The B Side. Awali ilikuwa inaitwa The Basement, sasa hivi inaitwa The B Side. Sasa nimetoka kuona kwenye video clip moja ameshare on his Instagram page, anaongelea anasema kwamba in the church, kwenye mwili wa Kristo, Wakristo huwa tunapenda kuzima our light, wakati the Bible tells us that we are the light of the world, lakini sisi we tend to shut down our light kwa ku show up, yani scared, kwa ku show up nini. And I'm saying this, mi mwenyewe nikijiweka hapo, like I'm talking to myself pia, I'm not talking to you only. Akatolea mfano akasema kwamba ikiwa kwenye labda let's say it's ni uwanja wa mpira, I don't know, ni field kubwa, obviously itahitaji mataa makubwa sana, but if it's just in a sitting room, obviously itahitaji balbu tu ama taa yenye mwanga yenye watts chache. Kwa mwisho wa siku akasema hivi, kama wewe ni watts chache ambao unatakiwa kushine kwenye sitting room, do that. Hauwezi ukachukua light ya kushine kwenye sitting room uipeleke kwenye uwanja wa mpira. Kwa wale ambao tuko Tanzania, Dar es Salaam, upeleke pale Jamhuri, eti Jamhuri ni Dodoma, upeleke pale Benjamin Mkapa, alafu utegemee kwamba itafanya nini, ita shine, watu hawataona. But then hauwezi ukachukua lights ambazo zina shine kwenye Benjamin Mkapa uwanja wa mpira upeleke kwenye sebule, utafanya nini? Utajikuta people are getting blind kwa sababu the light is too much. Kwa kila sehemu ambako Mungu ametuweka, let us make sure we are shining. Hatuogopi kushine because we are the light of the world. Lakini sasa narudi kwenye point kama kawaida kwamba unapokuwa unaamka asubuhi unajiambia nini? Let me tell you something. Kwa sababu Mungu ameumba dunia kwa kunena na anajua nguvu iliyopo katika maneno. Even the Bible says tutakula matunda ya vinywa vyetu, what we speak. Kwa hiyo sometimes negative thoughts zinaweza zikaja. Haimaanishi kwamba kutokuongea negative haimaanishi kwamba hata kwenye akili ama kwenye fahamu hakutokuwa na negative thoughts. Zitakuja doubts na vitu kama hivyo vitakuja. But nilikuwa namsikiza Terry Savella anasema kwamba negative thoughts zikija, don't speak them out, kwa sababu once you speak them out you give them power. Lakini huko huko pia ni Bob Proctor. Bob Proctor anasema kwamba negative thoughts zikija, our conscious mind ina ufahamu wa kukataa kwamba nope, this is not my type of thoughts. Haya sio mawazo ambayo ninataka kuyawaza, so punch them out. Lakini sasa kwenye kinywa, don't ever, sweetheart, don't ever, darling, don't ever speak negative about yourself. Vitu kama siwezi, vitu kama sijui nini. Niliona another video clip again on Instagram, alikuwa anaongelea namna ambavyo we are programming our subconscious mind. Akasema kwamba most of us, majority of us, tumeprogram our subconscious mind kuifanya iwe victim. Yani we have not given it victory. Tumeipa victim database. Victim database ya nini? Ya I can't, I'm not good enough, I'm not you at, yani hivyo. Kwa hiyo the moment na subconscious mind ina store everything. Kwa hiyo our conscious mind mara nyingi sana inachukua vitu kwenye subconscious mind na kunini hivyo. Sasa subconscious mind ina mambo mengi ambayo inakupa umealisha kwamba I can't, I'm not good enough, nitafeli, nitakwama, hii project nikifanya, what if I fail, I'm gonna fail, what if I do this, nitakutana sijui na hiki, what if ninaenda na mtongozo yule dada akanikatalia, what if sijui nafanya nini, yani what if ambazo ni negative zimejaa kwenye subconscious mind, ambapo conscious mind ikija ikachukua pale kwenye ile database inachukua I can't, I won't, I sijui nini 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 nini. Mwisho wa siku our life inakuwepo hapa ilipo, kwamba definition ya impossible inakuwepo imetawala sana in our lives kuliko definition ya possible. Kwa mwisho wa siku, this episode is here to remind us all. First of all, kugundua kwamba maneno yana nguvu, na ndio maana mtu akikusifia tu kwamba wow, umependeza, I love your smile, unajikuta you are happy, you want to be smiling all the time. Mtu akikusifia wow, you've got beautiful eyes, unajikuta wow, it's true, for real, yeah, inakuboost your confidence. Ni neno tu moja, sio kwamba hilo jicho haukuwa nalo before. Jicho ulikuwa nalo tangu unazaliwa, pengine hapo ulipo sasa hivi una miaka 25, lakini mtu tu mmoja amekwambia leo wow, I love your teeth, I love your smile, I love your ears, your nose, napenda sijui nini. From nowhere inakuboost your energy. Why? Kwa sababu maneno yana nguvu sana. Same thing, mtu akikwambia neno ambalo ni negative, you're an idiot, you are what, unajikuta kwamba nini inakutoa nje ya reli, itakufanya ujisikie vibaya before ujaji Hujajisheki hivi alafu na kujirusha kwenye reli, no, I am who God says I am, sijui nani, yani hivyo. Kwa hiyo hata maneno ambayo unajinenea wewe mwenyewe, hata maneno ambayo unajiongelea wewe mwenyewe yana same power. Wewe unavyojiongelea ina matter sana. Nakumbuka I think if it's not Terry, I don't know who, lakini alikuwa anaongelea akasema kwamba either I read it in a book ama I heard it kwenye podcast, lakini alikuwa anaongelea kwamba anasema kwamba wewe hapo you are with you 24/7. Umelala uko na wewe, umeamka uko na wewe, umeenda chooni uko na wewe, kwenye mvua uko na wewe, kwenye jua uko na wewe. Unajua kuna watu ambao hata kama ni mume, hata kama ni mke, you won't be with them everywhere, kwenye shida, kwenye raha, nini, lakini wewe uko na wewe kila sehemu, kwenye akili zako uko na wewe, kwenye nafsi yako uko na wewe, which means una spend so much time with you more than with any other person, hata kama haujapanga kuspend time with you. Kwa hiyo kama una spend so much time with you, it means namna ambavyo unaongea na nafsi yako, namna ambavyo unaiongelesha nafsi yako, namna ambavyo unainenea nafsi yako, namna ambavyo unajinenea wewe ina matter sana, kwa sababu you spend so much time with yourself. Siongelei kwamba ile you are confined in a room sijui all alone. No, no, no. Unaweza ukawa uko na mtu hapo, uko sasa hivi unasikiza ama unaangalia this episode, you're not alone, but wewe na uko hapo, hata kama mko group. Ukitoka hapo ukienda chooni uko na wewe, ile group umeliacha. Ukitoka hapo ukienda sijui kanisani, umeenda sijui nyumba ya ibada, uko na wewe, which means you're supposed to be very careful. We are supposed to be very careful, very intentional kwenye kujinenea maneno mazuri. Na pia kuna mtu alikuwa anaongelea, anatolea mfano, actually it's the same person, Terry, ambaye I've been listening to, ama I'm listening to her. She's a cheerleader of dreams. Kwa hiyo kwa sababu she's cheering people on to live their dreams, me and you, I recommend actually ku check her YouTube channel, Instagram, Terry Savelle Foy, ili uweze kupata kuwa cheered on kwa ajili ya kuachieve and to live your dreams. So aka anasema kuna mtu huwa anatoaga mifano ya watu, mifano hai kabisa ya watu wengine ambao wameshafariki, wengine ambao wapo. Aka anasema kuna mtu ambaye alikuwa yani yuko like kwenye the darkest moment of his life, ana madeni, sijui ana nini, kaachana na mke wake, sijui amefanya nini nini, but one of the ways alifanya, ali turn around his life was first of all through thanksgiving. Akaanza kuwa akawa na full of gratitude, excuse me, kwa watu mbalimbali including himself. Lakini pia the other way ilikuwa ni kwamba he would speak things out loud about himself. Kwa sababu gani? Kwa sababu maneno yana nguvu. Well, it might sound crazy watu wanavyosemaga jisimama, angalia kwenye kioo, jiambie mimi naweza, mimi nafanya, but it's not crazy. Kwa sababu gani? Kwa sababu the moment unasema hiyo, kuna kitu kinafanyika in your spirit, in your soul, in whatever, yani in you, ambayo itakufanya wewe uweze kutoka na kuface the day, uweze kutoka na go after your dreams, uweze kutoka, yani kuna kitu tu inajenga. Same thing kama ambavyo ukitoka ukaanza kujinenea mabaya, kuna namna tu utatoka, your self confidence imepungua, sijui nini, unaona kwamba I can't, I do, nini nini, yani hivyo. Mfano mwingine ambao ulifanyika, mtu alifanya research akaweka mabakuli, whatever, bowls of rice ambazo zilikupo tatu. Moja akaiwekea ni gratitude nadhani, nyingine akaiwekea like negative words, negative words, alafu nyingine akaiwekea ni kwamba iwe tu empty. Zote ziliwekewa same conditions. Akawa amefanya hivyo for a month. Every morning kwenye hiyo jar ya gratitude yenye mchele wa gratitude, anaenda anaishukuru, yani like anasema positive words. Kwenye hii ama negative sijui ni nini, anasema negative things. Kwenye hii ambayo iko plain hasemi chochote. After a month akaja akakuta kwamba huu mchele ambao anausemeaga positive things, sijui gratitude na vitu kama nini nini nini, uko vizuri. Huu ambao anausemeaga vibaya vibaya vibaya, it's the same rice divided into three portions. Huu anaosemeaga vibaya vibaya vibaya, umeoza, umepata sijui nini nini. Huu ambao uko hauna kitu chochote, na wenyewe it has no much difference from ile ambao unasemea maneno mabaya, which means kukaa kimya pia it doesn't do you any good. Kukaa kimya, not saying anything positive, constructive about yourself, it doesn't do you any good. Kwa hiyo get up in the morning. It's a good thing to start the day off Kwa positive energy. Kwa hiyo asubuhi unapokuwa unaanza your day, say something. Kama unaona uwezo ukasema vitu 20, at least say one thing, I am blessed. Hivyo kesho utaongeza neno lingine, I am highly favored. Kesho kutwa utasema I am blessed, I am highly favored, I can do all things through Christ who strengthens me. Utajikuta hivyo kila siku. Now imagine you start your day every day saying that, kwa sababu pia usipofanya hivyo inakopo kama hiyo research ambayo mtu alifanya, hakuna yani like amna positive impact itatokea if you stay quiet. Ila pia if you stay quiet it doesn't mean the devil is quiet, my friend. Kuna mtu ambaye yani basi tu ili mradi tu, yule nini hamna kitu pale, yule naye wapi atafika mbali, tuone kama atafika. So, yani kuna mtu ambaye anasema tu maneno mabaya juu yako. So kwa sababu the law of the universe doesn't allow, physics actually, it doesn't allow vacuum state. Ina maana kwamba it's either maneno mabaya ya work au maneno mazuri ya work. Ila wewe ukikaa kimya, maneno mabaya yanapata nafasi. So I'm calling you out, all of you Sikio Podcast Tribe, tuanze kujiongelea maneno positive. Haijalishi umekutana na jambo gumu, usianze kusema Mungu wangu nimekwisha. Umekwisha my friend wapi? Who said so? Au unasema Mungu wangu mimi nishafeli, uko chuo hapa. Mungu wangu nitaweza. Mimi nipate tu na niliu. Yaani nisipate tu na chini ya average. Nipate tu average basi. Wakati you can say we are more than conquerors. The Bible says we are more than conquerors. Tunashinda zaidi ya kushinda. Kwa hiyo tunaweza tukajinenea hivyo. Na tukianza kujenga hiyo habit, tutaweza pia kuwa tunawanenea wengine pia positive, kwa sababu the Bible says mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo kama mimi siwezi kujinenea mazuri, it's going to be easy for me to find it normal kumnenea mtu mwingine mabaya, na hata kama sija intend, ila itakopo tu ni kawaida kwamba my friend, yani ndo hivyo. Kwanza kunenea watu mabaya itaanza kuonekana kwamba ni kawaida. So please let us change this year, kama ambavyo tumekubaliana kwamba it's a record breaking year. We are going to break records by speaking positive things about ourselves, by saying positive words, by encouraging ourselves, lakini pia kutambua nguvu ya maneno ili tuweze kuitumia in our favor. The devil doesn't want us to know the power that is vested in words. Kuna preacher mmoja alisema hivi, one of the ways shetani anatumia kutu capture ni deception. Yaani anadanganya. Anakufanya hivi uone kwamba no, words hazina nguvu, zina nguvu. Lakini pia the other way ambao nilikuwa naongea na one of my sisters, actually nadhani dada nilikuwa naongea naye, nikamwambia nimekuja kugundua, no, dada Agi, nilikuwa naongea na my big sister dada Agi, nikamwambia one of the ways pia ama the other way ambao nimegundua kwamba shetani anatumia kutumake tuwe captive ni ile familiarity, kutufanya tuone kwamba this is normal, kutufanya tuone kwamba laana ni kawaida, kutufanya tuone kwamba magumu ni kawaida, kutufanya tuone kwamba hardships ni kawaida, wakati it is not. When we see something ni kawaida, when we find it familiar, we won't bother dealing with it. Lakini tukiona kwamba no, it's not normal, mimi kuamka asubuhi I don't say anything positive about myself, it's not normal. Ina maana kesho nikiamka nitapata nguvu ya kusema positive things about me, kwamba I am highly favored, I am fearfully and wonderfully made. I am led by the Holy Spirit. I am sensitive to the Holy Spirit. I am loved. I am respected. I am wise. I am kind. I am humble. Tunakuwa kwenye nafasi ya kusema hayo yote na zaidi na zaidi na zaidi. I am rich. I am wealthy. I am healthy. I am disciplined. I am committed. I am, you know, all the positive things that you can say about yourself. Inakuwa ni rahisi kila siku kujitamkia maneno mema. And I'm calling you all out kwamba from now on let us be making our days every morning. Sema positive things about you. Sema positive things about your husband. Tamka, sio waza, tamka. There is power kwenye kutamka. Tamka kuhusiana na wewe, tamka kwa ajili ya mtoto wako, tamka kwa ajili ya mume wako, mke wako, tamka kwa ajili sijui ya mzazi wako, tamka, yani tamka, tamka, tamka. Sema hayo maneno positive na yanaenda yanakuwa stored, yanaenda yanazaa matunda mazuri. This was your girl, Brenda Baba Leaford. Thank you for being with us. Thank you for being with Sikio Podcast. We love you all so very much, guys. Do not forget to subscribe. Do not forget to like, comment, and share. Na pia keep giving us more and more love, sharing with us. Kama we've blessed you, please let us know how we've blessed you. Kama tumeku-encourage. Pia you have constructive Words to tell us, please share with us. You have got what's this, unataka kutusponsor, please come on board. We love all the blessings. You want to partner with us, please come on board. We love all that. We're looking forward to all that. Mungu awabariki sana. Thank you so much. Until next time, this is the record breaking year Sikio Podcast Tribe. You guys are the real MVP. Ciao ciao. Till next time.